Radio Sauti ya Injili inakuleteeni kipindi cha Kwaresima.
Yesu Mkombozi alikuja kunitafuta mimi. Yesu Mkombozi alikuja kunitafuta mimi. Haleluya, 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 wanamsifu mbinguni. Haleluya, haleluya, pia nasi tumsifu Yesu. Haleluya, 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 wanamsifu mbinguni. Haleluya, haleluya, pia nasi tumsifu Yesu. Siku zangu zapita, ya dunia yatapita yote. Siku zangu zapita, ya dunia yatapita yote. Haleluya, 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 wanamsifu mbinguni. Haleluya, haleluya, pia nasi tumsifu Yesu. Haleluya, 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 wanamsifu mbinguni. Haleluya, haleluya, pia nasi tumsifu Yesu. Yesu Mkombozi kazaliwa kwa ajili yangu. Yesu Mkombozi kazaliwa kwa ajili yangu. Haleluya, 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 wanamsifu mbinguni. Haleluya, haleluya, pia nasi tumsifu Yesu. Haleluya, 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 wanamsifu mbinguni. Haleluya, haleluya, pia nasi tumsifu Yesu. Nani apendaye uzima uko wa bure? Nani apendaye uzima uko wa bure? Haleluya, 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 wanamsifu mbinguni. Haleluya, haleluya, pia nasi tumsifu Yesu. Haleluya, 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 wanamsifu mbinguni. Haleluya, haleluya, pia nasi tumsifu Yesu.
Na kusalimu kwa jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Radio Sauti ya Injili Goma Kongo, mama, baba, dada na wewe kaka, ninao furaha kukaribishwa kukuletea ibada ya pili, kipindi cha ujumbe kwa wote. Ninaitwa mtumwa wa Yesu, Mchungaji Ezra Kasereka, makao manekuwa kwa madhabahu makuu kuongoza ibada hii, nikishukuru mwenzetu aliyekesha kwa usiku wa jana, Richard Kubuya Ndakola, ambaye amenikaribisha kwa ibada ya pili. Mungu ambariki huko sehemu ya pili. Na kwa kweli tunao shukrani za dhati kwa kuona Mungu wetu ametuwezesha kufikia Jumapili ya 4 ya mwezi wa Machi. Leo ni tarehe 23, sivyo? Tunaendelea vizuri kwa wakati huu muhimu sana.
wa kukumbuka mateso ya Yesu, wakati wa Kwaresima. Tukishukuru wasanii ambao wametoweka mitamboni kwa wimbo wa kwanza, na ninaomba fundi wetu wa mitambo huko sehemu ya pili alete wimbo wa pili ambao nimekuandalia unaosema mateso ambayo Bwana Yesu Kristo aliyapata ilikuwa ni kwa ajili yangu na wewe. Mazuri sana hiyo. Tuweze kufuata wasanii hawa kwa sababu ni ibada kweli. Leo Jumapili tunahitaji kufuata maibada yote ambayo tumekuandalia kwa ratiba yetu ya leo. Fundi wetu wa mitambo, burudisha msaji wangu na wimbo.
Mateso ambayo Yesu alipata ilikuwa ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako ndugu mpendwa. Na kualika kusikiliza wimbo huu ili uone ya kwamba aliteswa kwa ajili yako na mimi. Walimkamata Yesu shambani Getsemane alipokuwa akiomba.
Yuda aliyemsaliti Bwana Yesu akaja na majeshi ili wamshike Yesu.
Wakamhangaisha sana Bwana wangu Yesu.
Walimudhihaki, walimpiga na walimtukana.
Mateso haya yote aliyapata kwa nini? Oh,
Aliteswa kwa ajili ya dhambi zako, aliteswa kwa ajili ya dhambi zangu, aliteswa
Aliteswa Yesu, kavumilia mateso haya yote Yesu.
kwa ajili ya dhambi zako, aliteswa kwa ajili ya dhambi zangu.
Ni mimi ningetundikwa, Yesu kakubali kujitoa kwangu, Yesu wangu, oh.
Bwana Yesu kajitoa kwetu,
Bwana Yesu.
Bwana Yesu kajitoa kwetu.
oh. Walipofika mahali paitwapo Kalvari au Golgota, waliweza kumsulubisha Yesu. Walimudhihaki, walimtemea mate, walimchoma mkuki ubavuni. Ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako ndugu mpendwa. Oh, tafakari sana. Walipofika mahali paitwapo Golgota, ndipo walimsulubisha Mwokozi wangu.
Yesu akasema, Baba, uwasamehe, kwani hawajui wanalolitenda.
Wakayapigia kura mavazi ya Bwana wangu Yesu.
Na walimchoma mkuki ubavuni mwake.
Kwa mwisho Mwokozi wangu akaitoa roho. Oh.
Aliteswa kwa ajili ya dhambi zako, aliteswa kwa ajili ya dhambi zangu,
Yesu aliteswa,
aliteswa kwa ajili ya dhambi zako,
kavumilia mateso haya, Yesu wangu.
aliteswa kwa ajili ya dhambi zangu.
Ni mimi ningetundikwa, Yesu kakubali kuyabeba kujitoa kwangu, oh.
Bwana Yesu kajitoa kwetu,
Bwana Yesu kajitoa.
Bwana Yesu kajitoa kwetu.
Fikiria ndugu mpendwa, upendo huu wa ajabu ambao Yesu alijitoa kwetu sisi.
Alitupenda na upendo huu wa ajabu. Ni nani kati ya marafiki zako anaweza kujitoa na kufa kifo cha haya cha msalaba ili akuokoe wewe? Oh, tubu dhambi na uamini Yesu upate uzima wa milele. Ninapoyafikiria mapendo ya Bwana Yesu, naona kweli ananipenda sana.
Ni nani kati ya marafiki zangu zote angeweza kujitoa kwa ajili yangu mimi?
Na wewe ndugu, wawaza nini kwa kazi hiyo?
Achana na dhambi, amini Yesu, Yesu akupenda.
Na wewe ndugu, wawaza nini kwa kazi hiyo?
Achana na dhambi, amini Yesu, Yesu akupenda.
Mimi nimechagua kumfuata Mwokozi.
Roho yangu natoa kwako Mwokozi wangu, chochote mimi sina ila najitoa kwako, sinisahau kamwe kati ufalme wako.
Usinisahau mimi,
Mimi takutumikia,
najitoa kwako
roho yangu natoa kwako Mwokozi wangu, chochote mimi sina ila najitoa kwako, sinisahau kamwe kati ufalme wako.
chochote mimi sina, usinisahau kamwe Yesu.
Mimi takutumikia,
Oh, mimi na jamaa yangu yote,
mimi takutumikia, mimi takutumikia.
Yesu wangu, uzima.
Asante ni wasanii. Mpendwa msikilizaji, ni kipindi cha Kwaresima, mateso ya Mwokozi wetu Yesu Kristo, kinachozidi kuendelea katika redio yako, Redio Sauti ya Injili. Na kwa kweli kila mtu analeta mchango wake gizi Roho ya Mtakatifu anamuongoza, na ndio maana nakujulisha kuwa tumekuwa na profesa anayekuwa pembeni yangu hapa. Unamupenda, anazidi kukupenda na yeye hapendi upotee. Si mwingine ni Profesa Richard Wabula. Richard, Roho Mtakatifu akuongoze, na tuna njaa utushibishe tuweze kutafuna mfupa wa neno la Mungu. Karibu baba.
Majifunzo kuhusu Kwaresma, majaribu ya Yesu Kristo jangwani, muda wa siku 40, na ile siku 40 ndiyo msingi wa tradisyon ya Kwaresma ndani ya kanisa. Jaribu ni mmoja wapo wa mbinu Mungu anatumia kwa kutimiza mpango wake ndani ya maisha yetu na kwa kujenga karaktere yetu kusudi tuwe watu wa faida katika maendeleo ya ufalme wa Mungu. Majaribu ya Yesu inagusia madomeni kubwa za maisha ya mwanadamu na ni msingi ya majaribu yote tunakutana nayo ndani ya maisha yetu. Alors, wakati tunajaribiwa, tujipatie muda wa kufikiri na wa kuanalize aina gani ya jaribu inatupata, na hivi tujiandae kuyajibu sawasawa na neno na mapenzi ya Mungu. Kwa kuwakompanye kipindi hiki cha Kwaresma itatusaidia kuelewa vizuri kazi ya ukombozi ya Yesu, kwa sababu periode ya Pasaka ni ile inatukumbusha kazi ya ukombozi wa Yesu, kazi ya ukombozi ya Yesu. Na kwa sababu maandiko ya Agano Jipya inajengwa juu ya kazi Yesu alifanya msalabani na ufufuko wake, kwa majifunzo yetu ya vitabu vya Agano Jipya siku za mbele. Sasa kwa nini tunataka kuzungumzia ukombozi?
Wakati mtu swate kwa makosa yake mwenyewe au kwa njia ya unyanyasi ya nguvu za juu zinazokontrole maisha yake, na wakati ule mtu akipoteza uhuru wake wa kutumia mapenzi na uamuzi wake, na wakati anajikuta ya kwamba maresurse zake za kipekee hazitoshilii kwa kuvunja zile nguvu za juu, anaweza kupata msaada kupitia intervention ya mtu mwingine mwenyewe anaitwa kwa lugha la Kifaransa tierce personne. Alors ile intervention ya yule mtu kwa kumrudishia mtumwa au mfungwa uhuru wake inaitwa ukombozi au ufungulifu. Agano Jipya inatumia maneno mane ya Kigiriki kwa kufasiria ile kazi ya ukombozi, ile intervention ya liberation na deliverance. Neno la kwanza la Kigiriki tunakuta ndani ya Agano Jipya ni neno luo. Neno la pili ni sozo. Neno la tatu ni ruomai na neno la nne ni soter. Leo tunataka kujifunza luo. Neno luo ilitumikishwa na Wagiriki ama Wayunani tangu wakati wa poete celebre aliyeitwa Homer hadi wakati wa Agano Jipya. Ile neno ilimaanisha mambo mengi mbalimbali, ilimaanisha kufungula, ilimaanisha kulipa bei ya ukombozi, ilimaanisha kuweka huru na kumwisho kuharibu. Ndani ya kitabu ya Homer iliyoitwa Odyssey, neno luo ilitumiwa kwa kumaanisha wokovu ama ukombozi miungu. Tunajua kama kudesturi ya mataifa walikuwa na miungu mingi. Miungu yaani ukombozi ama wokovu miungu walipatia watu bila necessairement kuiunganisha na tatizo ya zambi. Ile rapport ama connexion kati ya ukombozi na zambi inapatikana tu ndani ya Agano Jipya. Ndani ya Agano Jipya sasa, neno luo inatumikishwa kwa kugusia domene kubwa ine, na ni ile tunataka kuchambua moja kwa moja kwa wakati huu. Domene ya kwanza ni shetani na mapepo. Kitabu ya Ufunuo inafundisha kuhusu kufunguliwa kwa mapepo na kwa shetani kusiku za mwisho za historia ya mwanadamu hapa duniani. Unapata ile kukitabu ya Ufunuo sura 9 mstari wa 14 hadi 15 na Ufunuo sura 20 mstari wa 3 na mstari wa 7. Mukaa ya kwanza, malaika wane wanafunguliwa kwa kufanya kazi ya kuua entiere ya watu hapa duniani. Ufungulivu wa wale malaika utasababisha pia kuinuka kwa jeshi kubwa ya maaskari duniani. Tunajua ya kwamba mto wa Efrat uliunganisha nchi ya Asiri na ya Babylon, na ilikuwa eneo yenye ilizaa ma invasion catastrophique ndani ya Agano la Kale. Lakini ndani ya kitabu ya Ufunuo, Babylon inarepresente dunia inayochafuka. Wakati malaika wale wanafunguliwa, nguvu zote za uharibifu nazo zitafunguliwa. Alors hii inamaanisha kwamba kusiku za mwisho Mungu atafungula shetani na mapepo. Alors le fait que tunakuwa kabisa na sehemu mbalimbali ya dunia, eske haimaanishi ya kwamba Mungu deja anaisha kulibere ile mapepo yenye alikuwa anafunga kusudi ianze kufanya kazi ya kuua na kuharibu wanadamu? Alors implication ya hii ni kwamba kama unajikuta uko muvita kali na shetani na mapepo, inaonyesha kwamba Mungu anakuruhusu wewe upambane na zile nguvu za giza, sawa vile aliruhusu shetani amjaribu Yesu Kristo jangwani muda wa siku 40. Na shabaha ya Mungu, shabaha ya ile yote kwako leo we mtu wa Mungu, ni kusudi Mungu aharibu mambo fulani ndani ya maisha yako yasiyompendeza, na kusudi upate kushikamana na Mungu kwa uaminifu. Alors, tunajua kama unasoma kitabu ya Yuda na 2 Petro sura yake ya pili pale inatuambia ya kwamba kuna mapepo fulani wenye walifanya zambi ya uzinifu na binti za watu kwa kitabu ya Mwanzo sura 6, na kwa hasira Mungu alikamata zile mapepo akazifunga akijitayarisha kwa akiba ya hukumu kwa siku za mwisho. Lakini leo kitu ya kushangaza ni kwamba unakuwa unasikia matemoignage na madeliverance ya wanawake wengi wenyewe Sumbuliwa na pepo yenye kuitwa mari de nuit. Or mari de nuit iko nini? Iko tu pepo mwenye anakamata sura na picha ya mutu na anazini na mwanamke. Alors le fait que ile pepo yenye ilifanya uzinifu kumwanzo, na tunasoma Biblia kwamba ilifungwa kusudi ichunge hukumu siku za mwisho. Kama leo ile phénomène ya mari de nuit henya iko inasikilika ya quelques années inaanza kupitika, ça veut dire que Mungu anafungula ile mapepo, anafungula wale wajumbe wa shetani kusudi waanze kufanya kazi yao ya uharibifu. Alors yeyote mwenye anajikuta iko mtatizo ya namna ile, ajue ya kwamba ni Mungu anairuhusu, anairuhusu si kwa sababu ya kukuharibu, ni kwa sababu kuna discipline fulani anataka kukufundisha, ama kuna mambo fulani anataka aharibu, avunje ndani ya maisha yako kusudi uweze kucreate dependance yako kwa Mungu peke yake. Alors ile ni domaine ya kwanza inayogusiwa na neno luo ndani ya Agano Jipya, ni shetani na mapepo. Domaine ya pili ni magonjwa. Kuluka sura 13 mstari wa 16, shetani anatajwa mu kontekste ya kufunga na kufunguliwa kwa mwanamke mwenyewe alifungwa na pepo ya kilema muda wa miaka 18. Yesu anatumia jeu de mots hapa kwa kudemaske unafiki ya wale viongozi wa dini waliomlaumu Yesu Kristo sababu aliponyesha mtu siku ya Sabato. Wale watu, si Yesu anawakumbusha, walikuwa tayari kufungua ng'ombe na punda zao siku ya Sabato kwa kuyanyeshwa maji. Luka sura 13 mstari wake wa 15. Lakini sasa hawakufurahi kuona ya kwamba Yesu Kristo alileta ufungulivu kwa ule mwanamke kusiku ya Sabato. Ile ile neno inatumikishwa tena kwa Marko sura 7 mstari wa 15 kwa kufasiria uponyaji wa kiziwi na bubu. Alors inaonekana kama kuna magonjwa moja inayotokana na influence ya shetani na ya mapepo juu ya afya ya mwanadamu. Sasa wakati tunapogonjwa, tujifunze aina ya magonjwa tunayo, tufanye diagnostike kwa muganga ama kwa daktari. Ikionekana kwamba magonjwa tuko nayo ni ya kawaida, basi itapona na tibu ya kawaida. Lakini kama sivyo, tujiulize kama haiko kifungo ya kutoka kwa shetani, bien sûr na ruhusa ya Mungu. Na hivi basi inafaa tutafute ufungulivu wa Mungu toka magonjwa yale. Na hapa ninakumbuka tena habari ya Mtume Paulo kumbili wa Korinto sura 12 mstari wake wa kwanza pale na kushuka, anafasiria namna gani yeye mtu mwenyewe alikuwa anaponya watu, alikuwa anafufua wafu, namna gani yeye mmoja alikumbwa na magonjwa yenye anaita mwiba ndani ya mwili, na ile mwiba anaita mjumbe wa shetani. Mungu aliweza kumupatia magonjwa yale, na wakati Paulo alijaribu kumuomba Mungu ampatie ufungulivu mara tatu, kuna jibu Mungu alimpatia, neema yangu yatosha, kwa maana nguvu zangu ama uwezo wangu unakamilika katika udhaifu. Halo, kwa sababu Paulo alipata ile jibu, alitafuta ufungulivu wa Mungu lakini haikuendeka. Na wakati aliona jibu inakuwa ya kwamba neema yangu inakutosha na uwezo wangu unakamilika katika udhaifu, Paulo basi akasema, kumbe basi nitafurahia udhaifu na mateso wangu, kwa sababu wakati niko dhaifu ni pale sasa ninapata nguvu. Ensi inafaa tuelewe ya kwamba magonjwa haiko baraka, tukome magonjwa haiko stimulant ya spiritualite, magonjwa iko moja ya laana, na Mungu anataka katika maisha alitupatia mumuumbo na ukombozi, anataka tujuire na afya njema. Ensi wakati unapogonjwa, kitu ya kwanza ufanye ujipimishe. Ikakuwa magonjwa ya kawaida utapona kwa njia ya kawaida, na kama si magonjwa ya kawaida, kumbe basi ujiulize kama haiko kifungo ya mapepo na shetani, na kama ni vile tafuta deliverance kutoka kwa Mungu. Na kama magonjwa yako ile yenye haiko ya kawaida haitoke na deliverance, aloro ukubali ya kwamba basi Mungu anakupatia pigo sawa vile alimpatia mtume Paulo, na ujifunze kujikontante na neema na uwezo wake. Domene ya tatu ni nguvu za asili na za giza zinazofunga maendeleo ya maisha yetu. Domene ya tatu ya deliverance yenye tunakuta kumatumizi ya neno luo ndani ya Agano Jipya ni nguvu za asili na za giza zinazofunga maendeleo ya maisha yetu. Ndani ya matekste mingi ya Agano Jipya, Luo inamaanisha kuvunja au kuharibu. Katika Ufunuo sura 5 mstari wake wa 2, chuo kinachofunga historia ya dunia kilishikwa na Mungu aliye hai na hakuna mtu awaye yeyote ule aliyeweza kuyafungua. Lakini mwandishi Yohana anatujulisha ya kwamba Yesu Kristo aliyekuwa simba ya Yuda na mwenye kutoka katika uzao wa Daudi iko na uwezo na nguvu na mamlaka ya kufungua chuo cha siri cha histoire ya mwanadamu. Unapata habari ile ku Ufunuo sura 5 mstari wa 5 na mstari wake wa 6. Alo, kitabu ya 2 Petro sura 3 mstari wa 10 hadi wa 12 inafasiria namna gani kuharibika kwa nguvu ya asili zinazotumikishwa na shetani na wachawi na wamagicien kwa kubloke experience ya ufalme wa Mungu ndani ya maisha yako ya kipekee na ndani ya maisha yako ya kijamii. Mungu aliprevoir kumpatia mwanadamu dunia yenye kuwa alabri ya magumu mbalimbali, yenye haina matatizo ya mauaji, ya wizi na ya corruption. Alipenda kumpatia mtu dunia inayotawaliwa na amani na haki na upendo. Aliumba maelema ya nature kwa kureglementer maisha ya mtu hapa kudunia, lakini tunajua ya kwamba kumaarifa ya giza, wachawi na wamagicien na wengine wanacheza na configuration ya maastre ya ile maelema kwa kuteka blocage ndani ya maisha ya mtu. Na nadhania hapa mji wa Goma na Nord Kivu watu wengi wanajua ile principe ya blocage. D'ailleurs mimi binafsi ni hapa ku Nord Kivu ndio na pia kucomprendre ile vocabulaire, na wakati naisikia nikaichunguza mu lumière ya mafundisho ya Biblia, na nakuya kuona ya kwamba blocage ndio point de départ ya kazi yote Mungu anafanya ndani ya maisha ya mwanadamu. Katika muumbo kulikuwa blocage. Kama unasoma ma mythologie ya bapeuple mbalimbali ya Wababilonie, wa Assyrie, wa Kananea na kadhalika, unakuya kuona ya kwamba kuko sequence fulani ya matendo Mungu anafanya katika kazi ya muumbo. Kwanza kuko Mungu mwenye iko contre maisha, maendeleo na baraka ya mwanadamu. Alors kukazi ya muumbo, kitu Mungu alifanya, alipambana na ile nguvu ya blocage na kisha akachomola sasa ulimwengu na akaiorganize kusudi aipatie sawa uriti kwa mwanadamu. Ukasoma kitabu ya Waebrania sura 2 mstari wa 14 na kushuka pale, unakia kukuta concept mythologique tena ingine ya ukombozi wa Yesu Kristo. Aliweza kupigana tena na shetani, cette fois-ci alikuwa sasa mwenye kukuwa na bloke baraka ya maisha ya mwanadamu katika ukombozi. Ensi kunaweza kuwa pepo na nguvu ya giza na ya asili kwa kufunga maisha yako, lakini kazi ya ukombozi ya Yesu Kristo iko na nguvu ya kuweza kukufungula katika kamba zote zile za blocage. Alors ile ni domaine ya tatu tunakuta ndani ya Biblia, na domaine ya nne na ya mwisho ni zambi na kifo. Na hii ndio wakati watu wengi wanasikia kazi ya ukombozi wa Yesu Kristo, hii ndio kitu ya kwanza yenyewe nakuya kumafikiri ya watu. C'est pourquoi tulipenda kukutembeza katika ile maneno ya Kigiriki kusudi uelewe context kubwa ya ukombozi. Hapana kuigondesha tu ku niveau ya kiroho ya zambi na kifo ndio mwisho. Problemu ya zambi Mungu anakwisha kuirésoudre na hakuna mtu mwenye anaweza akarésoudre hayo. Mais kuko pia ingine mabitu yenyewe na kufunga ndani ya maisha yenyewe unapaswa ukafungue na macho yako ya kiroho na uanze sasa kuappliquer ile mwetike yako ya maisha ya Kikristo kusudi uweze kuishi maisha ya ufungulivu total. Esi tulikuwa tunasema ya kwamba domaine ya nne na ya mwisho ni zambi na kifo. Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 24 na Ufunuo sura 1 mstari wake wa 5 inatumia neno luo musanse ya kufungula mtu toka kifo na zambi. Matendo ya Mitume sura 2:24 inahusu ufufuko wa Yesu Kristo. Inasema hivi, nataka kunukulu: lakini Mungu alimfufua akilekeza uchungu wa mauti kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Biblia inafundisha wazi kwamba Hadesi na kifo iko na kamba inayotumikisha kwa kufunga nayo wafu, lakini Yesu Kristo alivunja kamba zote za kifo na akafufuka, na kwa sababu alifufuka anatupatia kwa sasa sisi wenyewe tunaokoka ufufuko wa kiroho. Ile ndio mwanzo wa wokovu wetu, na kwa sababu tunakwisha kufufuka na Yesu Kristo kupitia imani yetu, sasa tunakuwa na tumaini la ufufuko. Ndiyo, kama Yesu Kristo asipokuja leo tutakufa kimwili, lakini kwa sababu tunakwisha kuwa na experience ya ufufuko wa kiroho, vile vile tuko na tumaini ya kwamba tutafufuka kimwili sawa vile Yesu Kristo alifufuka kimwili, kwa sababu alikwisha kuvunja minyororo, kamba na nguvu zote za kifo na mauti. Wakati tunaposoma Ufunuo sura 1 mstari wa 5, inaambatanisha msamaha wa zambi na kifo cha Yesu Kristo wakati inaposema alitukomboa toka zambi kwa njia ya damu yake. Damu ya Yesu ilitoweka sawa bei ya kulipa ukombozi wa mwanadamu toka zambi zao. Ile wazo inatumiwa tena ku Ufunuo sura 5 mstari wa 9 na sura 7 mstari wake wa 14. Kontekste ya kitabu ya Ufunuo inaonyesha kwamba ukombozi Yesu Kristo analetea watu leo unafanana na ile ukombozi Mungu aliletea wana wa Israeli toka utumwa wao nchini Misri. Beatitude ya Ufunuo sura 1 mstari wa 4 inapanua jina la Mungu lililofunuliwa kwa Musa kabla ya kutoka kwa wana wa Israeli nchini Misri. Wimbo wa Ufunuo unaoshangilia ukombozi mkuu uliotangulia na ukombozi wa kwanza. Sadaka ya mwana kondoo wa Mungu inaingiza ama inaleta ufungulivu toka utumwa wa zambi, sawa na vile sadaka ya mwana kondoo zamani iliepusha Israeli na pigo la kifo nchini Misri. Basi ile ndiyo neno la ukombozi kwa siku ya leo. Naweza nikakurudilie, ni neno luo, na tulikupatia maana mbalimbali ndani ya Agano Jipya. Ile neno inatumikishwa mudomeni kubwa nne. Ya kwanza ni shetani na mapepo, ya pili ni magonjwa, ya tatu ni nguvu zote za giza na za asili za kuleta blocage mwa maisha, na ya nne ni combinaison ya zambi na kifo. Na hivi kwa kufunga basi, nataka nikupatie tu shauri mbili fupi. Shauri la kwanza, hii ni declaration yenyewe nataka kutumia kwa kubaze shauri nataka kupatia. Ukombozi uelewe ya kwamba ni ufungulivu. Matumaini yetu ni kwamba muda wote huu wa Kwaresma na mutradition ya Kwaresma ile wa kile periode unapasha kuchagua masiku moja yenyewe wewe uko na kamata jeûne spirituel, uko unafunga. Ensi tunasema ya kwamba tumaini yetu ya kwamba muda wote huu wa Kwaresma, wakati utakuwa unafunga kwa kushiriki mateso ya Yesu Kristo, utakuwa vile vile unamuonyesha Mungu akufungue minyororo, kamba na blokaje zote zinazokufunga, kusudi wakati tunasherekea ufufuko wa Yesu Kristo uonekane ya kwamba unafunguliwa na unaanza kutembea katika uhuru wa uzima mpya ndani ya Yesu Kristo. Na shauri la pili ama declaration ya pili yenye kuwa msingi ya shauri, ufungulivu ni rite. Rite mukadri ya dini iko accompagnement ya mite. Ni kusema mite inaeleza hadisi ya Mungu na rite ni njia yako we mwanadamu kwa kushiriki kwa speile ya mite yenyewe uko nasikia. Ni kusema hivi, kwa wewe kufunguliwa unapashwa kukamata hatua ya imani kwa kusindikiza neno la Mungu ili lenyewe unatoka kusikia. Ulisindikize. Kwa hiyo ninakualika kukamata kalamu na karatasi na uandike kila kikamba kinachokufunga sasa. Kisha ujiulize namna gani ulifika kutumbukia ndani ya kile kifungo. Fasi unajua ulijitumbukiza mwenyewe kwa ujinga wako, umuombe Mungu msamaha wa zambi na umlilie akufungue. Lakini kama unafungwa sababu ya kioneo na uvamizi ya bandi moya mwenyewe anakufunga sababu anakushinda mali, anakushinda kimo na kadhalika, umusii Mungu akufungue. Mungu akubariki.
Dhambi imetuletea sisi kuchukiana,
Upendo wetu sisi kwa sisi, ili wenye dhambi wavutwe nasi waokolewe. Sote ni watoto wa baba moja, tusibaguane. Sote ni watoto wa baba moja, tusibaguane.
Acha kusengenya waharibu maisha yako.
Sote ni watoto wa baba moja, tusibaguane.
Usishuhudie uongo mwenzako bali umupende.
Sote ni watoto wa baba moja, tusibaguane.
Usimchukie mwenzako, mna damu moja.
Sote ni watoto wa baba moja, tusibaguane.
Acha kuua mwenzako, aliumbwa kama wewe.
Sote ni watoto wa baba moja, tusibaguane. Tupendane sote, tuwa moja. Tushikane mkono, sote tuwa moja. Sote ni watoto wa baba moja, tusibaguane. Sote ni watoto wa baba moja, tusibaguane.
Acha kusengenya waharibu maisha yako.
Sote ni watoto wa baba moja, tusibaguane.
Usishuhudie uongo mwenzako bali umupende.
Sote ni watoto wa baba moja, tusibaguane.
Usimchukie mwenzako, mna damu moja.
Sote ni watoto wa baba moja, tusibaguane.
Acha kuua mwenzako, aliumbwa kama wewe.
Sote ni watoto wa baba moja, tusibaguane. Tupendane sote, tuwa moja. Tushikane mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Tunamshukuru daima Professa Richard WABULA kwa mafundisho mazuri ya Kwaresima. Ameshuhudia kuwa muda wa Kwaresima Bibliani ni kwa siku 40, na unajua gizi tutasherekea Pasaka tarehe 20 mwezi wa April. Hivi siku 40 hizo zinazidi kusonga mbele za Kwaresima, na redio yako imekusha kuanza mapema kukuhudumia, kujiandaa kwa siku kuu inayokuwa mbele yetu, sababu siku hiyo ni siku ya Wakristo. Tunakumbuka ushindi wake kaburini alipofufuka baada ya siku 3, na mateso aliyohangaishwa ndani yake kwa muda wote huu wa siku 40 ni kwa ajili yako na mimi. Unajua gizi mnavyoelezwa kila mara, kila miaka, alizichagua ye mwenyewe kushuka ulimwenguni kubeba makosa yangu na yako ili nisipotee. Hakupenda tupotee kama nyama. Tunapokuwa ndani ya Yesu tunakufa ndani yake na tunaenda mbinguni, fasi nzuri sana ambapo hakuna mateso ya dunia hii. Ni kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Wakati wa Kwaresima ni kusikitika kwa ajili ya dhambi zako, ni kutubu. Wewe ni tayari kumwamini Yesu Kristo, kumpa makosa yako? Alikuja kwa hayo.
Yeye hakukuwa na kosa, hakukuwa na zambi, lakini alivala zambi zetu kwa mwili wake, kwa damu yake iliyomwangika kwa ajili yetu, ili tusafishwe. Hatupendi ubakie ndani ya ujinga au kupotea kama nyama. Tunapenda uokoke. Kwa vipindi vyetu vya Kwaresima tunapenda utubu zambi zako, umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Umesikia Professa Richard Wabula ameeleza kabisa maneno vizuri sana ya teolojia ya Biblia, na huyo ni teolojia kabisa, ni dokta ambaye amefunza teolojia ya juu alipofunzwa huko Ulaya, huko Amerika. Yeye ni mwalimu kweli wa Biblia, na tunamshukuru sana, na pamoja na familia yake ikiwa wananifuata kwa sasa. Mungu awabariki pahali walipo. Tunazidi kushirikiana pamoja nao sababu ni mmoja kati ya waanjilishi wa kituo hiki cha Radio Sauti Injili. Najua hata kama nimetajwa kuwa mwanjilishi, si mimi pekee, kuna wengine walikuwa nyuma yangu. Huyu alikuwa mmoja yetu ya kukua nyuma yangu kwa kuweza kufanya project ya radio hata kwa lugha ya Kiingereza. Aliandika makaratasi mingi. Mimi namheshimu sana, namshukuru kabisa Mwalimu Richard, profesa, popote ulipo unanifuata, najua labda unanifuata kwa www.rsirdc.org. Ninafurahi sana sana kwa neno ambalo umelisha mamilioni ya wasikilizaji wetu ulimwenguni. Mubarikiwe pahali mlipo huko. Na wewe msikilizaji, sasa je, umeamua nini? Umeguswa kwa nini? Kitu gani kimekusaidia katika roho yako? Tunataka uokoke. Kuna wasanii, fundi wangu wa mitambo huko, unaweza kutayarisha wasanii hao wanasema okoka leo ndugu yangu, achana na dhambi. Hawa watakufunza kabisa kuweza kutubu dhambi zako. Tusikie wasanii hawa watuhubiria kidogo kwa sauti zao nzuri, sawa za wamalaika. Fundi wetu wa mitambo, rusha wimbo.
Okoka leo ndugu, achana na dhambi zako. Mbona wachelewa? Bado Yesu akungoja. Neema ingali, fanya ima ndugu, shetani akuwinda ili upotee milele. Okoka leo ndugu, achana na dhambi zako. Mbona wachelewa? Bado Yesu akungoja. Neema ingali, fanya ima ndugu, shetani akuwinda ili upotee milele.
Wazingatia zambi ndugu, wafurahia anasa, mwisho unakuja hima, utalia na kusaga meno. Neema ingali, hey, fanya hima ndugu, shetani akuwinda ili upotee milele.
Wazingatia dhambi ndugu, wafurahia na saa, mwisho unakuja hima,
Kwa njia hiyo, mpendwa msikilizaji, sina la ziada, siwezi kuendelea zaidi, muda ni muda redioni. Ninakushukuru ikiwa umeamua kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, atakusamehe hakika. Tutaomba pamoja nawe, lakini hatukuone. Tupo redioni hapa, ni sauti yangu mmesikia pamoja na mwalimu, yani Professor Richard WABULA ambaye ametulisha, lakini tunaweza kusaidia na kuomba na wewe ikiwa unaandika barua. Barua ndiyo tunda kwa kazi tunaowahudumia. Gizi mnasikia kipindi ya maoni ya msikilizaji, watu wanaogonga simu, hiyo ni tunda. Na ukiandika barua nao ni tunda nzuri sana. Hivi tuambie kwa barua. Ukisema leo nimeguswa na ninataka kumupa mizigo yangu yote kwa Yesu aibebe, aniokoe, nikuwe mtoto wake, mbinguni itakuwa furaha na karamu kubwa, wa malaika watashangilia. Na sisi hapa kwenye studio tutaomba pamoja na wewe. Hivi tuandikie barua, tujue jina lako na pahali ulipo. Una kalamu na karatasi ndogo nikupatie anwani zetu za kituo hiki cha Radio Sauti ya Injili. Ukiandika Radio Sauti ya Injili, ibada ya pili, ujumbe kwa wote, sanduku la posta ni 3413 Goma, jimbo la Kivu ya Kaskazini, Kongo. Hapo ni maandiko unatia kwa bahasha ya barua yako na unaenda kwa posta yeyote iliyo karibu nawe, tutaweza kukupata kabisa na kufurahi kusoma barua yako. Hata Professor Richard WABULA atakusaidia na kukuombea. Umeshika anwani hiyo ya mzuri? Radio Sauti ya Injili, ibada ya pili, ujumbe kwa wote, sanduku la posta ni 3413 Goma, jimbo la Kivu ya Kaskazini, Kongo. Tunayo anwani ya pili ya barua. Hiyo ni nzuri sana, hii ya pili haiwezi kuchelewesha kibarua chako kamwe. Ukiitumia kwa hiyo dakika unasukuma kwetu, tutakupata kabisa na tunakusoma. Ni ile ya teknolojia leo, ya mitandao, ya barua pepe. Andika anwani yenyewe kwa mwandiko ndogo ndogo, na unapotuandikia usiache hewa ndani ya herufi moja moja. Kama tisa zote zikamatane vizuri sana kwa RSI Goma 2015 @gmail.com. Si hiyo ndio imevuma sana ulimwenguni. Kama unaitumia tutakusoma kwa sekonde ile ile. Ninafurahi sana, ni hiyo ndizo anwani zetu rasmi za kituo chako, lakini nitaomba huyu ambaye amekuwa komboa Richard Kubuya Ndakola, naona amekombolewa na mwingine huko sehemu ya pili, atangaze namba zetu za simu na tuone kama kuna yule ataweza kugonga simu na kusema leo sitangoja mimi barua, nataka kutangaza ushuhuda yangu na kutubu kwangu kwa simu na muniombee. Hivi karibu mwenzetu umekwisha kufika kwa kuongoza antena ya pili na kwa maibada mbalimbali ambayo itafuatana, sababu naona wenzetu wanaoandaa ibada ya lugha ya makabila ya Washi na Wahavu wamekuja kuwasili kwenye studio. Lakini kwanza tumia dakika 15 pekee kuona ni nani atagonga simu mwenye amefurahia ibada hii ya pili. Mimi kwa uongozi wa ibada ni mtumwa wa Yesu Mchungaji Ezra Kasereka Makoma. Ninahitaji kwenda pembeni kuacha nafasi kwa huyu mwenzetu ambaye anataka kutangaza rasmi namba zetu za simu kwa msikilizaji. Mimi nitarudi studioni tena hapa kwa uongozi wa madhabahu makuu kwa antena ya tatu itakapo timu saa 9. Usikose kuwa nami na kutakia ibada njema kanisani, ibada njema kwenye Radio Sauti ya Injili na usikilizaji bora kwa vipindi vyetu vinavyoendelea kwa sasa, nikisema Jumapili njema na kwa heri.